Kama vuguvugu tangatanga wakisema wakati huo na kieleweke, lakini sasa ndio utaona tangatanga ya kweli kweli na halisia. Aliyekuwa mkuu wa wafanyakazi katika ikulu ya Rais Nzioka Waita amekanusha madai kwamba atajiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania ugavana wa kaunti ya Machakos. Waita ameungana na spika wa bunge la kaunti hiyo Florence Mwangangi ambaye atakuwa mgombea mwenza. Kwingineko katika kaunti ya Mombasa, Suleiman Shahbal anayelenga kuwania ugavana amemtaja Selina Maitha kama mgombea mwenza. Martin Mwangi na taarifa hiyo.
Baada ya tetesi kwamba Nzioka Waita atajiondoa mbioni kuwania ugavana Machakos, mkuu huyo wa zamani wa wafanyikazi katika ikulu ya rais amekanusha madai hayo na kuongeza kasi katika ari yake ya kumrithi gavana wa sasa Alfred Mutua anayemaliza muda wake wa kuhudumu.
I have gone to corners of this county where the roads have not reached. The schools are incomplete. The hospitals have no medicine. And then they tell me, Waita, ati si utoke uende Nairobi. Niende Nairobi nifanye nini?
Waita anatumai kuingia debeni kupitia chama cha Uzalendo CCU. Amejiunga na spika wa kaunti hiyo Florence Mwangangi ambao pamoja wanasema watapatia watu wa Machakos haki yao.
The Speaker of the County Assembly of Machakos, with all the immense experience, both at the national and county government, cannot be a flower girl in the leadership of this county. You can take that to the bank.
Waita hakuwa peke yake kutangaza mwanamke kama mgombea mwenza, kwani mwanabiashara Suleiman Shahbal anayepania kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa ametangaza Selina Maitha kuwa mgombea mwenza. Shahbal anayetoka katika jamii ya Waarabu anatarajia kupata kura za Wamijikenda kupitia Bi Maitha.
Kwa wao wako mbele, sawa, jikaze, manake sisi tunakuja nomination na tuko tayari. Mara hii hakuna watu kuamuliwa kwenye boardroom.
Mabadiliko ni lazima Mombasa hii. Lazima tuwe na mabadiliko mwaka huu. Tunapokuwa na mabadiliko, maisha yetu yapatapanda juu.
Shahbal atachuana na mbunge wa Mvita Abdul Swamad Nasir katika mchujo wa ODM ili kumpata mgombea ugavana mwenye nguvu kwa tikiti ya chama hicho. Martin Mwangi, NTV.